Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunazungumza jambo la pili kwamba tumekusudia kuwaeleza ili swala la viongozi wa Chama cha Demokrasia. Tumeona mkutano wao wa jana wa vyombo vya habari, walifanya na vyombo vya habari, na kilichoonekana ni kuingilia uhuru wa mahakama. Lazima tubaki kwenye misingi ya taifa letu. Hii tabia ambayo ilishazoeleka tangu huko nyuma, kucheza na hii mihimili, na lazima mjue leo hii watu wanaingilia uhuru wa mahakama. Kuna kesho watawaambia nyie, watawapangia vitu vya kuandika nyie waandishi wa vyombo vya habari. Ipo siku masuala ya msingi mtaacha kuyaandika, mtashawishika kuanza kuandika masuala ya kishabiki, kwa sababu tu kuna watu kutokana na namna wanavyofikiria wanaona kwamba wanaweza kuingilia mihimili fulani. Kwa mfano, jana wamefanya mkutano. Mkutano wa vyombo vya habari waliofanya nao walikuwa na haki kabisa ya kufanya, lakini ni mkutano ambao ulijikita kwa viongozi wao kushinikiza mahakama kuwapatia kila wanachoamini wao ni sahihi. Lakini ni mashahidi wenyewe kwamba kumekuwa kuna kesi nyingi katika mahakama zetu ambazo hata wao wamekuwa wakienda katika mahakama hizi, na wakati mwingine unaona kabisa wameshinda kesi pale waliposhindwa. Tumeona kwa mfano kuna kesi ambayo ilikuwa inaendeshwa Mbeya inayomhusu Sugu, mbona hawakushinikiza mahakama ifanye wanachotaka kukifanya kwa hawa viongozi wengine? Kwa hata wao wanaonesha kabisa kwamba ndani wameanza kubaguana. Lazima tuache vyombo vifanye kazi yake. Tunalo bunge na cha ajabu zaidi kuna katika ule mkutano alikuwepo mbunge Godbless Lema, lakini kuna mtaalamu wa masuala ya sheria ambayo ni Profesa Abdalla Safari na namheshimu sana, lakini na wenzao wengine walikuwa kwenye ule mkutano. Sasa hawaoni kwamba mahakama ni chombo ambacho kiko huru na kinapaswa kutetea haki? Kwa sababu Lema bungeni anatunga sheria, ameenda kutunga sheria, ile sheria ambayo inapaswa ikatafsiriwe na mahakama, yeye anatoka anakuja huku nje anataka kuisisitiza kwa maana ya kuishurutisha mahakama itafsiri sheria kwa namna alivyoitunga yeye. Hapana, hakuna utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo tuiache mahakama ifanye kazi yake, isifanye kazi kwa mashinikizo. Tuache serikali ifanye kazi yake, tuache bunge lifanye kazi yake, ili mihimili mitatu hii iende sambamba. Lakini ukikuta watu wanaanza kutengeneza mazingira ya kutoa woga, viongozi hao wanasema kwamba kama wanahitaji dhamana itoke, walikuwa wanataka dhamana itoke leo. Leo nafikiri inaendelea kesi kule leo. Wanasema dhamana itoke leo. Isipotoka dhamana leo, wanasema kwamba itakuwa sijui machafuko na nini, wakijua kabisa wanavunja demokrasia ambayo wao wenyewe wamekuwa wakijinasibu kwamba ni watu wanaoitetea. Hivyo tuache kuona kwamba kutoa mawazo ambayo wakati fulani yanashawishi, yanashinikiza na kulazimisha mahakama ifanye watakavyo na kuacha misingi ya haki, wajibu wa maadili wa kimahakama. Sote ni mashahidi kuwa Mbowe na wenzake wamekuwa wakitoa matamko mbalimbali, na matamko haya yameandikwa hata kwenye vyombo vya habari pia. Matamko haya tunaona yamekuwa yakichochea namna ya kuwajaza watu, tunaita kuwajaza upepo na kufanya hivyo. Tumeona. Lakini sasa inapofika hatua yale matamko yanatafsiriwa kwamba yalikuwa kichochezi na mahakama, kwa nini na vyombo vya usalama pamoja na mahakama, kwa nini tusiache mahakama ijiridhishe? Kwa sababu wanao wanasheria na wana wanasheria ambao wanajinasibu kwamba ni wanasheria bora na ni nguli. Kwa nini hawaamini wanasheria wao wanaanza kufanya hivi? Kwa historia tunaona Godbless Lema alishakaa ndani kwa muda mrefu na sheria ilionyesha hapasi kupewa dhamana, lakini siku ya siku alitoka kwa mahakama hiyo hiyo ambayo yeye anataka leo ishinikize itoke kwa utaratibu ambao sio. Kwa hiyo tuwe tunatunza kumbukumbu hasa pale tunapokuwa tunaiongoza jamii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.